Basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonyi, upanga ukijwa na kukuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Hiyo mmependa sana hiyo.
Hapa Mungu anaongea na mchungaji. Mungu anaongea na kiongozi. Kiongozi huwekwa mbele, na ukiwekwa mbele ni kuongoza. Kuongoza hauongozi kutoka nyuma. Kuongoza unatoka kutoka mbele, na unapokuwa mbele, Paulo anasema uwe barua inayosomeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya mchungaji ni kupiga tarumbeta kwa watu wa Mungu, kuwaonya na kuwarekebisha, si kucheza tu na kushangilia. Kila ibada unaambia watu ndege inakuja, gari inakuja, shamba inapanuliwa, naona ghorofa, naona nini. Watu hawatubu. Unatembea katika minyako na unawaahidi mambo makubwa ambayo watangoja miaka 100 na hawataiona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema piga tarumbeta, onya watu wa Mungu. Nimenena mambo hapo ya kwamba Mungu ananena ya kwamba kuna roho inaindwa, kuna moyo unawindwa na shetani muovu. Ni tarumbeta. Ninawaambia leo ya kwamba mtu mmoja katikati yetu asijwe arudishwe nyuma, asijwe awekwe katika shimo kwa sababu ya udhaifu wake. Mimi naweza kuhubiri, ninaweza kuomba, ninakuombea, ninakuhubiria, lakini unapotoka mahali hapa unajisahau. Kwa pombe unaingia, kwa wanawake unaingia, kwa kuiba unaingia, kwa fitina unaingia, na unapata uokolewe. Tunadanganyana mpendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Injili, mtu anahubiri injili ya ukweli ya Mungu ambaye ananena.
Amen.
Na kama kuna mwenye anapinga, kuna mwingine akasema anipige mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tu kufanikiwa na baraka na kupata makubwa, ni kuonywa kwamba unapoonywa na urekebika, Mungu anasimama pamoja nawe. Huenda wiki imeanza na imeisha, haujaomba, haujamtumikia Mungu, haujatoa dhabihu, haujatoa labda sadaka, haujatoa 10%, chochote hujatoa, unajihukumu. Simama na useme, Mungu, nimekuibia katika zaka, nimekuibia katika shukurani, nimekuibia katika 10%, lakini nimejileta katika madhabahu, nioshe, nisamehe, nikumbushe niwe mtu wa kuomba, nikumbushe niwe mtu wa kutubu, nikumbushe niwe mtu wa kukumbuka watu wengine. Biblia inasema wanaojiinua Mungu anaenda kuwashusha. Katika kitabu cha Ezekiel, tutaomba na mtu katika hii kanisa anayejiona ya kwamba amekuwa mfungwa, anayejiona ya kwamba hajakuwa huru, ili tupate hii roho inayotafutwa ni ya nani? Kwa nini inawindwa? Na anayewinda hii roho anataka kuipeleka wapi? Na amepewa mamlaka na nani? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba tusiogope yule anayeharibu mwili tu, tuogope yule anayeharibu mwili na roho. Na ni nani huyo?
Shetani.
Nani anayeharibu mwili tu?
Shetani.
Na ni nani anayeharibu mwili na roho?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anayeitwa mchungaji ni kama lawyer, ni kama wakili, ni kama advocate. Mnataka niwaambie kama ni advocate? Mna Biblia? Mna Biblia niwaambie, mjue mchungaji ni wakili wa Mungu. Mko na Biblia? Hamuna Biblia? Mwenye ako na Biblia asome kitabu cha Wimbo Bora 15:2. Omanye evangelist bakitafsiranga nga likaseti enanianga. Evangeli wela ekechulanga mu wepo ya haja tu, ni neema ya Mungu tu. Umundu nalola ali kwanja khutacha chisangi, kanja khutacha kimisala, ali evangeli belwachilanga kumabale. Ne baloma kumabale evangeli bola li, kabali omundu wachile mukanisa mala bandu balobele khwicha, balilwachila chipeji. Lakini nise makusudio ka Wele yaba khwilwachila bandu. Kakhaloma mufano kwe sangi seli sangi ta, khaloma khuwene likhese nende mchungaji. Umwana wa Wele afumwe.
Amen.
Mundu kolile. Wimbo Bora 15:2. Eh? I think 15. Ni 2:15. Amen.
Amen.
Mbweha ni nini? Mbweha. Ndiposa mwarusu wa Yesu kumulinde. Khasani khatititi nga khakichenga khakibwe. Omwana Wele afuma. Ne misabibu. Misabibu muli inywe barumishi b'Omwami namwe khuli ifwefwe barumishi b'Omwami. Omwana Wele afuma.
Amen.
Mbwe ni misabibu ni watu wa Mungu. Mbweha ni shetani. Mbweha ni matendo maovu yanayoshika watu wa Mungu ili wasisimame, ili wakonde, ili wakose la kufanya, ili wakose tumaini. Misabibu. Lakini mbweha ni shetani anayeuwinda misabibu ya Mungu. Sasa Mungu anasema nikamatie, anatuma mchungaji kama wakili amkamatie mbweha watoko watoko wanayoharibu misabibu yake Mwenyezi Mungu. Omwana Wele afuma.
Amen.
Omwami Wele akharuma omwilwachi akhurumikhile nga wakili ache atile busiku, atile mateka kamalwale, atile mateka bilamo, atile mateka busiku buno. Mbo asthma, mbo typhoid, mbo khane malwale si. Omwilwachi nakecha satangasa ari, oh, ali asthma eli nani sikangaika ta, Omwami kamurumile. Aloba ali Omwami mulisina lia Yesu, kamalwale mbo asthma sekalikho ebweni wowo ta, sekali ne busiro ta, kalachi sekalikho ebweni wowo ta, rusiayo omundu owakambibwe musiboni siamenyilemo. Omwana Wele afuma.
Amen.
Sasa mchungaji lazima uweze kuwajibika, kiongozi lazima uwajibike, ujue sehemu yako na utetee kondoo yake Mwenyezi Mungu. Omwana Wele afuma.
Amen.
Khuloma khuli nono Papa Timo mchungaji wewe, ukhule mfano. Ewewe mulukoba lwewe, omukhaye wamutambua ali nani? Sali papa. Sali papa. Huyo ni mchungaji. Kamalwale nekatila omwana wa Timo akona nombweha. Nomwana wa Timo yuno niye mzabibu kwa Wele. Nono Timo anafanya juu na chini kuprotect uhai wa mtoto wake. Mchungaji pia anafanya wajibu wa kuprotect kondoo zake Mwenyezi Mungu. Ndio ukipiga simu, mimi ni mgonjwa, hata nikose kukuja, au upigie mchungaji yote kwamba wewe ni mgonjwa, lazima achukue jukumu. Sio upate ripoti na usimame tu, nitaenda kanisa. No, immediately. Even if hata uko katika pikipiki, uko nyumbani, sema, "Mungu, kwa nini huyu mtumishi wa Bwana anapiga simu? Kwa nini anaumia? Kwa nini anagonjeka?" Baba, chukua usukani wa kumlinda na kumtetea. Hiyo ni wajibu wa mchungaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa yamekufinya, umeshindwa la kufanya. Biblia inasema tupeane mizigo. Yeye anawasilisha ripoti na Mungu atende. Sasa wachungaji ama viongozi wanafaa watembee katika utakatifu. Bure usipotembea katika utakatifu, hata ukipata ripoti utaomba, haitajibiwa. Na kuna mambo mengine kama kiongozi wanaweza kukuambia, badala ya wewe kusaidia, na inakurudia kwa sababu ya udhaifu ambao uko nao. Haijalishi ni mchungaji, hata unaweza kuwa mshirika katika kanisa, unaenda kuombea mtu, lakini mapepo yanakuandama kwa sababu inakuona wewe ni mdhaifu. Kati ya watu ambao wamekuja, wewe ni mdhaifu. Ndio maana unaona Ufunuo inasema, ingelikuwa vizuri ungejulikana kama wewe ni baridi, kama wewe ni moto, ama wewe ni wali bakhamanyikhanewo sasa noli omubile, omunyifu, namwe siyamba. Munjia ba. Papa Dalma. Khuche papa khucheranje khuche khupe kamapepo eyo omundu kamwirasi. Papa Dalma akombe, papa sina khuchela, oli khuwola yefo bene. Oh, Roho wa Bwana, Roho. Chichapati chirekho chingokho, khekhulakho khuli, okhonya khuba, so wasa watakasitsekho ta. Nga bise byolekho kamapepo, Papa Dalma keche khumukhupe kamapepo kano. Khane niye wamile okonile ati. Niye wamile okhole kamabaya, wakendele buchafu khokenda sapo, hata olamba khakasesi mwilwachi, shindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali khwabawo nende Petro nende Yohana khabelwacha. Basabila bandu bafunguliwe. Lakini Sikewa kabola sa mbinu nga mwana wa Sikewa. Bali kabona sa nga balasayanga. Kabona kakopa sina bujuzi nono.
Nga basaya bamala bacha ali sebakemenge bari, sebasayilenge bari, oli kola ali khakemela kamapepo kamupasi kumenyekha pu. Khembabolela, khukhule mala khwikhale mumasayo. Nengenda nawe, be strong. Omwana Wele afuma.
Amen.
Obona oriena Papa Gerald khucha nawe abundu? Nga khwola omundu ali muminyakhano sana. Ne bandu batajiri bano balukali banyakhana kiminyakhano kimibofu. Newe okhucha sa nende silipasi, lakini roho ali nga kumi. Ne wolayo omundu ali khano kakali, nabola ali se kiminyakhano kino shida ta. Lakini mwasabila sa naona, ali mwakhapika bwana. Papa Gerald wewula orio. Noli mucha mumesa muli bandu sita nachukha bindu chimesa chirano. Yani wakhaba sa oli usowanga ne bicha munda. Yani binywa bye wekura we ekinda yekura nokhanja khulia ta. Kamatore, binanu, chingokho, chapati. Nono okora kumukhono wa basi orie ta. Nanu wachanganyikwakho emesa nachile abundu fulani. Bachukhile mala bulele wela ini yatambi. Omwana Wele afuma.
Amen.
Lano omundu yuno bindu bye musibala salikho ne shida ta, kisa ne bulamu ta, khubela kiminyakhano. Mala omundu khocha musabile, ali munju ye bunyasi. Wewe olisubila sina? Noliwo Papa Gerald, mwakendile mala mwole mukiwango eyeyo. Yani wamwene wole mukiwango wireba sinanu? Mukarikari mwe kumwoyo kwowo nokhalomaloma bushuhuda ta. Olomaloma oli omuchinganakani chochi babwana.
Umundu yawole papa sikila
awola arie?
Khumasobe anini.
Yani, Papa Gerald kamanya, ali omundu yuno khawole. Sikila noloma oli awole si, kimiyango kianakio, emesa nga andayile, namwe nga kino khobona kiminyakhano. Omwana Wele afuma.
Amen.
Mala evangeli ibola eli, lisubila nga lili khumukachula lino lilayi nilyo lakini selicha ta. Wekomba awone lakini soli nende sikila awone.
Amen.
Mwana Wele afuma.
Amen.
Onye khubola oli belwachi bosi bone basaya ne Wele akhola. Mubashirika bosi basaya Wele akhola. Sikila nakhakhola si. Wanawali ba Kristo namwe bamesi? Mala ba Kristo lakini sina sikila ne babawo barano bali busara ne barano pumbafu? Sio mimi niliandika Biblia, na si mimi nilibadilisha. Biblia inasema kulikuwa na wanawali 10. Walitwaa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi, lakini haikuwezekana. Watano ndio waliona bwana harusi. Watano waliwaambiwa kwamba, "Rudi mkajaze mafuta." Si mafuta, walikuwa na upungufu spiritual. Omwana Wele afuma.
Amen.
Olaba Mukristo ne lifasi liwanga, lakini mukarikari mwowo sonyala ta. Omwana Wele afuma.
Amen.
Onanga chikanisa chindi, kholoma khusaba litimu ya maombezi. Omundu akhaka sana atimize masharti ke khuba mu timu ya maombezi, ili abemo nanyole kamani. Sebali unyola cheo ta. Mundu akhutema ali khenje bambemo busecretary. Tawe. Cha mu timu ya maombezi ube ne kamani ili nosaya Wele akhulile. Nomuche kufunga aba khucha khwenja kamani ka roho, Wele akhweshe kamani ka roho. Sebali Wele akhucha khulia ta, lakini uchamo nokhola oli Wele papa, sinenjilemo busa ta, mbekho bunyali, singe mbe chingila. Omwana Wele afuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, nemubola muriena khuche khusayila omundu fulani ario nga nekhwolamo, nomwilwachi wabola ali, "Papa, bachukhile emesa wesi wakibona." Nomwilwachi abola ali, "Khwechile khukhusayila, lakini khulia khuno sefwe khulia ta." Wewe uli ori papa ndaloma. Khwachile khusayila, lakini bachukhile emesa, lakini omwilwachi kakanisha ali, "Kukula hapa hapana, ni kuomba." Oloma oli khwambekho sa silenge bano siongene, ata mala bindu byakhaba. Mayunda yosi ne kamakhuwa kawe pesa tofauti. Khwachile khucha khusaya. Ne omanye utaratibu ye kamakhuwa ke khusaya, omwilwachi amanyile ali abundu ano khucha khufunge kwanza, namwe khukende khuri. Lakini uli khwachile noyinonesa kakulile mwelekeo, natukha sa bindu imesa kwanza ali chai ilecha baadaye. Nga mukheshe namumala mukhanje kumukutano ta ne banja khurera bindu. Bichula khumesa chitishi buli sindu buli sindu. Nomwilwachi abola ali, "Khulia luno mbawo ta, Wele akhurumire khusaya sa mala khuche." Abotela ati, "Lisubila lipungukha namwe liba sawa?"
Papa kalondekhana kali ndi nenjala namwe ta.
Omwana
Wele nenjala paka lila hasi.
Lisala lila hasi khulama omwilwachi nakhona khuchile naye. Kikwazo yanja khubawo. Omwilwachi sina sikila nakhupinga khulia? Bandu bano bacha khuba kinyume nende omwilwachi. Omwana Wele afuma. Lakini khwenda Wele kamwibile simu, kamubolele, kumbuka omundu bali Shadraka, Meshaka nende Abednego. Evangeli boli babalanga khucha khulia byakhulia byo mfalme, lakini walikataa. Kwa nini walikataa? Ilikuwa ni vyakula vya anasa.
Chisiku 14 babatenga balichanga sa kimikabichi nende bibindi bino. Bali chisiku 14 chicha baralala nende bandu balile bindu bino ne bano bali balolekha khuba bulayi khutumakho bandu. Baba nende afya endayi khutumakho bandu bano. Mwana Wele afumwe.
Amen.
Khulia binulu bino bulayi. Bulayi nibwo, lakini khebicha munafasi. Mwana Wele afumwe.
Amen.
Engokho nebakitekhile endayi, lakini umanyile sebakatile ta, bapile asi busa bakholanga kumusango. Khumesa iyandikakho elino bapile asi banika.
Yeah.
Omwana Wele afumwe.
Amen.
Neyile seli busa engokho. Ne khulia sa khulisa chisayi che khulia chiliyo. Omwana Wele afumwe. Wele kanje haikuwa topic. Lakini nilijikuta hapo. Vile Mungu amenionyesha. Ukiwa katika kanisa wajibika. Tuseme haukuji mkutano na unataka Mungu akupatie nguvu za kiroho, utazipata namna gani? Umeelekezwa namna gani? Umefundishwa namna gani? Wanaokaa, Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba watakaokaa karibu na Mungu, Mungu atakuwa karibu na wao. Wanaokaa mbali na Mungu, Mungu atakuwa mbali na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okhaye okanisa, ese ndi omwilwachi. Kesi okhubola oli ngosa sengo, ngosa sa mukanisa Jumapili chine khubere ndi omwilwachi. Omwilwachi. Ndingo. Nalekhile kanisa. Sendi omulwale ta. Mbola ndi omwilwachi. Bana omwami mbole ngo khenilwacha sa. Aba khekhola sa bulayi bulano nyala khusaya Ebiblia eyi. Wese kandi mwario ta. Mwana Wele afumwe.
Amen.
Sasa chukua hiyo nafasi uwe kama wewe, kama mshirika katika nyumba ya Bwana. Nani amekubebea mzigo kama huendi katika nyumba ya Bwana? Mwana Wele afumwe. Kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Kwanza 21. Wafalme wa Kwanza 21. Soma tu kuanzia 3. 21, 3 hadi 7. Nani amepata? Mwana Wele afumwe. Kuno khulitende Papa Gerald khukanisa muno, alimo ne mitoka, ali nende hardware, ali ne kinyasi, ali ne kamasala. Nese omwilwachi ndi sa mukhapoyi. Mwana Wele afumwe.
Amen.
Niye sponsor we kanisa. Nabona busa ekanisa neyekhele, naruma kimifuko 20. Bakeni nga babakho sa khukanisa, naruma, yani siyenyekhana akhola siosi. Ne Papa Gerald akhubuwa. Omwilwachi ese kholanga. Maile nende muchini chino,